Hujambo na karibu sana JMTV. Kama tayari umekwisha kusubscribe, asante sana, lakini pia kama bado hujafanya hivyo, basi nakukaribisha ubonyeze neno subscribe na karibu sana katika ripoti ya siku ya leo. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi dhidi ya jamii 11 huko nchini Ukraini kwa kipindi cha siku moja iliyokwisha kupita na kusababisha vifo vya watu takribani watano huku wengine wapatao 13 wakibakia majeruhi. Mamlaka za kikanda za maeneo hayo zimeripoti siku ya leo Aprili 12 mwaka huu 2024. Urusi ilianza mashambulizi dhidi ya Mykolaiv tarehe 11 mwezi Aprili na kusababisha vifo vya watu watano na wengine wapatao takribani watano pia kupata majeruhi. Gavana kuitwa Vitali Kim aliripoti hivyo juu ya taarifa ya mashambulizi hayo. Inasemekana ya kuwa mgomo huo uliharibu majengo 20 ya makazi na magari kadhaa. Meya Oleksandr Senkevich. Mgomo huo pia ulilenga kituo cha zamani cha viwanda kwa mujibu wa ripoti ya gavana kuitwa Oleksandr Senkevich. Raia mmoja alijeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi dhidi ya Krasnodivka huko Donetsk Oblast tarehe 11 Aprili, ambapo gavana Vadym Filashkin alithibitisha hivyo juu ya taarifa ya mashambulizi hayo. Mjini Kharkiv Oblast, wanaume takribani wawili wenye umri wa miaka 52 na 46 walijeruhiwa katika shambulio la Urusi dhidi ya kijiji cha Verkhnia Pavlivka Aprili 11, ambapo ripoti hiyo alithibitisha gavana wa kuitwa Oleh Syniehubov. Siku hiyo hiyo mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 76 aliripotiwa kujeruhiwa katika shambulio la Urusi dhidi ya kijiji cha Velika Prokhod. Na mjini Luhansk Oblast, shambulio la roketi la Urusi dhidi ya Makiivka lilijeruhi afisa wa polisi ambaye alikuwa akisaidia wakazi wa eneo hilo, ambapo ripoti hiyo amethibitisha gavana wa kuitwa Artem Lysakhor. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya Sumy Oblast siku ya jana yaliwajeruhi wakazi takribani wawili wa jamii ya Krodhiba. Ana amesema kuwa utawala wa kijeshi ulithibitisha hivyo ya kwamba mabomu ya Urusi yaliweza kutiririka kwa wingi na kupelekea majeruhi ya watu hao wawili katika eneo la Sumy Oblast siku ya jana kuamkia siku ya leo Aprili 12. Katika eneo la Zaporizhzhia Oblast, mwanamke mmoja alijeruhiwa katika shambulio la Urusi dhidi ya mji wa Huliaipole kwa mujibu wa ripoti ya gavana wa kuitwa Ivan Fedorov. Lakini pia katika eneo la Chernihiv, Dnipropetrovsk, Kherson, Vinnytsia pamoja na eneo la Khmelnytskyi Oblast pia walishambuliwa, lakini hakuna majeruhi ambayo yameweza kuripotiwa hadi majira haya. Shirika la Air Force limesema ya kuwa ulinzi wa Ukraini ulidondosha takriban ndege 16 kati ya 17 aina ya drones zilizoundwa na Urusi usiku kucha, ambapo pia Urusi ilirusha kombora lililoongozwa na KH-59. Na hiyo ndio idadi ya mashambulizi ambayo siku ya jana mpaka kuamkia usiku wa leo Aprili 12 majeshi ya Urusi yalikuwa yakifanya mashambulizi katika maeneo kadhaa huko nchini Ukraini, kama namna ambavyo jamii zote ambazo nimeweza kutajia ikiwemo mkoa wa Sumy Oblast, Donetsk, lakini pia Chernihiv, Kherson na maeneo mengine kadhaa ambako jeshi la Urusi limekesha likifanya mashambulizi na kupelekea vifo vya watu takriban watano, lakini pia majeruhi ya watu 13 katika jamii hizo 11. Na baadaye pia jeshi la Ukraini halikutaka kukaa kinyonge na lenyewe pia lilianzisha mashambulizi huko eneo la Rostov Oblast na Belkubaki imara huko nchini Ukraini, ambapo wizara ya ulinzi ya Urusi imedai ya kuwa vikosi vyake vilifanikiwa kuangusha ndege nne zisizo na rubani juu ya maeneo hayo ya Rostov Oblast pamoja na Belkubaki Oblast usiku wa kuamkia leo Aprili 12. Wakati maafisa wa Ukraini wenyewe hawakudai kuhusika na mashambulio hayo, lakini miezi ya hivi karibuni ilishuhudia kuongezeka kwa kampeni dhidi ya kusafisha mafuta ya Urusi pamoja na majengo ya viwandani, ambapo majeshi ya Ukraini yamekuwa yakilenga hasa maeneo ya viwandani ya kusafisha mafuta huko nchini Urusi, ambapo pia shambulio la usiku wa leo lilikuwa limelenga katika maeneo hayo muhimu sana huko nchini Urusi. Katika eneo la Rostov Oblast, ndege hizo zisizo na rubani zilidunguliwa saa 3:10 majira ya asubuhi za huko, muda wa karibu katika mji wa madini wa Novoshakhtinsk. Gavana wa kuitwa Vasily Golubev aliweza kuthibitisha hivyo juu ya taarifa hiyo. Afisa huyo anadaiwa kuwa hakuna majeruhi au uharibifu ulioandikwa kutokana na shambulio hilo bila kufafanua ni lengo gani lililokuwa limelengwa zaidi. Msemaji wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraini wa kuitwa Andriy Yusov alisema tarehe 13 mwezi Machi ya kuwa kiwanda cha kuzalisha mafuta cha huko Novoshakhtinsk kilifungwa kwa sehemu kutokana na mgomo wa hivi karibuni wa ndege zisizokuwa na rubani. Hata kama hii ni kiwanda cha kusafisha mafuta, ni kituo cha kijeshi kinachosaidia kusambaza wanajeshi wanaokalia Urusi nchini Ukraini, Yusov alisema hivyo juu ya taarifa hiyo. Asante sana kwa muda wako kwa sasa na karibu sana hapo baadaye, lakini tu kumbuka kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na karibu sana JMTV hapo baadaye kwa ripoti hizi za kila siku ambazo JMTV imekuwa ikikufahamisha kila siku.